Umar alitoka na sahibu yake, wakawa katika safari. Sasa kule majangwani wamechoka, wakafika sehemu kuna abd, mtumwa. Zamani kulikuwa kuna slaves wale. Mtumwa ana mifugo ya bwana yake, mbuzi, kondoo. Saidna Umar akamwambia, niuzie mimi kijibuzi kimoja. Akamwambia, ala, siwezi kukuuzia. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, si wangu, si milki yangu, hawa ni wa bwanangu, bosi wangu. Akamwambia bosi, ampa mtihani Saidna Umar kumwangalia imani yake. Akamwambia, bosi wako hatokuona, hayuko bosi wako. Akamwambia, lakini bosi wake yeye ataniona. Akamwambia, mwambie ameliwa na mbwa mwitu, mwambie bosi wako mwenye hawa mbuzi, we mwambie hukumuuza, aliliwa na mbwa mwitu. Kisha wewe senti utazipiga tu, kama tunavyoona dili zinazofanyika sasa hivi. Maskini bosi amemwamini yule, ha? Amempa nafasi nzuri kazini, aona huyu ndio atakayekuikuza biashara yangu, kumbe bwana mkubwa yuamuuza tu akifaidika yeye, mpaka siku atakapokufedheheka, kisha aseme ameonewa, amefukuzwa, niombeeni Mungu. Uapizwe uombewe Mungu. Haifai dhulma, bosi kumdhulumu mfanyikazi wake, wala mfanyikazi kumdhulumu bosi, haifai. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu asema mimi si dhulumu na nyinyi msidhulumiane. Kwa nini mdhulumiane?